Hizi press zote zinazofanywa na hii serikali sasa hivi, ndio maana mnaona sasa hivi wamechachamaa kutumia vyombo vya habari kufanya press, ni kwa sababu wanajihalalisha, wanajisafisha, wanajaribu kufanya kilichotokea kiwe kitu kwenu mkielewe, ili muweze kutulia, ili muweze kutulia. At the end of the day, sasa hivi wanaongea wanachoongea, lakini at the end of the day wameua ndugu zenu na bado wanashikilia nchi illegally, na Watanzania mnawaruhusu. Leo nimeona press ya Ridhiwani Kikwete. Ridhiwani Kikwete anapata wapi nguvu hata ya kuongea na press baada ya kilichotokea ambacho baba yake ameshiriki kwa 100% kitokee? Kama mlikuwa mjui, ni vile sitaki kuongea sana. Kikwete anapata weekly reports za jeshi la Tanzania, anapelekewa weekly reports za ile jeshi. And that's because kama nilivyowaambia, mkuu wa kitengo cha usalama cha jeshi, au niseme ile tisi ya jeshi, mkuu wa kile kitengo ni yule ambaye nilikuwaga mpambe wa Kikwete. Yule jamaa as Magufuli alivyokuwa rais, hakumwamini, hakuweza kuendelea kumwacha kusimama nyuma yake, kwa sababu alihisi anashirikiana na kina Kikwete kwamba watamuua. Akamuondoa haraka sana yule nyuma yake. Baada ya kumuondoa, Samia kaja, Kikwete akamwambia mweke yule kama anataka kulicontrol jeshi la Tanzania. Leo mtoto wake mnamruhusu mtoto wake anasimama pale anaongelea sijui like oil sio zake. Hivyo Tanzania mna realize wanawachezeaje akili? Wamewatoa kwenye kuongelea vifo, wao wako busy wanafanya press za kuongelea vitu. Hii yani hizi press wanazofanya ni strategy, sio kwa ajili, hawafanyi hizi press kwa ajili yenu, wanafanya for themselves. Wanaisafisha hii serikali, wanaisafisha hii serikali.